Jambo wanafunzi, natumai mko wazima na buheri wa afya. Karibuni sana katika shughuli zetu za leo za Kiswahili ambazo ni gredi ya 4. Leo hii tutaweza kujifunza kusikiliza na kuzungumza, kwani tutaweza kujifunza matamshi bora. Leo tutajifunza namna au jinsi ya kutamka maneno kwa njia ambayo iko sahihi. Basi katika matamshi haya tutajifunza silabi mbili za Kiswahili. Silabi ambazo ni za sauti ch, sauti ch na sauti j. Kumbuka sauti hizi zimeweza kukaribiana kimatamshi. Leo tutajifunza namna ya kuzitamka. Basi ni vyema tuweze kuelewa kuwa matamshi bora ni hali ya kutaja maneno ama kutamka maneno ipasavyo. Matamshi bora ni hali ya kutaja maneno. Kumbuka ni kutaja ama kutamka maneno ipasavyo. Na leo hii katika sehemu hii tutajifunza maneno ambazo zina silabi za sauti mbili. Kwanza ni vyema pia tuweze kufahamu ama kuelewa silabi ni nini. Je, silabi huwa nini? Silabi ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa pamoja katika neno. Silabi ni sauti moja au zaidi, sauti moja au zaidi zinazotamkwa pamoja, katika neno, Basi tutaweza kupata maneno ambayo yana sauti hizi. Na kabla ya hapo tutaweza kujifunza ama kujikumbusha vokali za Kiswahili. Kumbuka vokali za Kiswahili huwa ni tano. Tuna A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kisha tupate silabi. Silabi, kumbuka tulisema ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa pamoja katika neno. Basi tutaanza na silabi za sauti ch. Kwa hivyo tutapata cha, che, chi, cho, kisha chu. Cha, che, chi, cho, chu. Baadaye tupate silabi za sauti j. Kwa hivyo tutapata ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Na cha, che, chi, cho, chu. Unaona pale kuna tofauti katika matamshi yake. Na baada ya kuzipata silabi hizi, basi tutapata maneno. Kumbuka maneno hutokana na silabi. Basi tutapata maneno ambayo yana sauti hizi mbili. Vilevile tutaweza kuelezea maana ya maneno haya kwa kifupi. Mifano ya maneno ya silabi za sauti hizi chu na ju. Basi upande huu tutapata maneno ambayo yana sauti ch, na upande ule tupate maneno ambayo yana sauti ju. Basi tutaanza Kwa mfano wa kwanza ambao ni mchicha. Mchicha. Mfano wa pili tupate chache. Chache. Mfano wa tatu tupate chuja. Chuja. Mfano mwingine tupate neno kama chajio. Mfano mwingine tupate neno kama chacha. Kisha tupate neno lingine cheza. Naam. Na baada ya kupata maneno haya ni vyema tuweze kuelewa maana yake kwa kifupi. Kwani ni nini maana ya neno mchicha? Je, umewahi sikia neno mchicha mahali popote? Neno mchicha maanake ni mboga za majani. Mchicha ni aina ya mboga, mboga ambazo ni za majani, kwani watu wanapenda mboga hizi manake zinatupa afya nzuri. Kisha tuna neno chache. Chache manake ni kwamba kiwango cha chini, kiwango ambacho ni cha chini, kwani kwa mfano huwa hakijatosha. Kwa mfano waweza sema muda mchache, kwani muda ule haungeweza kutosha ama hautaweza kutosha. Kisha tuna neno chuja. Chuja, nini maana ya neno chuja? Chuja ni kuondoa takataka ama kuondoa taka katika maji. Kuondoa taka katika maji ni kuchuja. Katika lugha ya Kimombo tunasema to filter, filtering. Basi kwa Kiswahili tutasema kuchuja. Basi unapochuja maji haya ama unapochuja taka kwenye maji, unatumia chombo ambacho kinaitwa chajio. Chajio ni chombo ambacho tunatumia kuchuja maji. Vile vile chajio huweza kuwa na maana nyingine ambayo ni chakula cha jioni. Chakula ambacho tunakula jioni kabla ya kulala tunakiita chajio. Basi chajio, kumbuka, ina maana mbili. Ya kwanza, chombo cha kufanya nini? Kuchuja taka, na vile vile chajio ni chakula cha jioni. Vile vile kuna neno chacha. Chacha. Chacha ni hali ile chakula kinageuka na kuwa kikali. Kwa mfano, kimeweza kukaa kwa muda mrefu, basi kimeweza kuchacha. Waweza sema pia kinaweza kuharibika, kwani kimechacha manake kimekuwa kikali. Vile vile chacha huwa na maana mbili, yaweza kuwa kuongezeka kwa hasira. Wakati ambapo hasira imeongezeka, basi utasema fanya nini? Kumechacha, mtoto yule amechacha, kwani mtoto yule amekuwa mwenye hasira. Neno lingine ambalo ningependa tujifunze ambalo tumelizoea ni cheza. Cheza ni hali ya kutenda kitendo kwa furaha. Hali ya kutenda kitendo ambacho kinakufurahisha, basi utasema umecheza. Ukuweza kuwa unacheza mpira, unacheza mchezo wa kandanda, unacheza kwa kutumia simu ama kutumia kifaa chochote cha kidijitali. Basi ningependa pia tupate mifano ya maneno ambayo yana sauti j. Kwa mfano tuna jaji, jaji, kisha kuna jiji, jiji. Mfano mwingine jiko, jiko. Vile vile tuna jina. Jicho. Tuanze na jaji. Je, jaji unamjua kama nani ama unajua kama ni nini? Jaji ni mtu anayeamua kesi.
Mtu ambaye anaamua kesi pale mahakamani tunamwita jaji, na vilevile twaweza mwita hakimu. Kisha tuna jiji. Jiji ni mji mkubwa sana. Kwa mfano, jiji la Nairobi, jiji la Dar es Salaam, kwani jiji ni mji mkubwa zaidi. Tuna neno jiko. Nafahamu pale nyumbani una jiko, mna jiko, mnatumia jiko. Jiko ni chombo ambacho kinatoa moto, chombo kinachotoa moto wa kupikia tunakiita jiko. Tuna neno jina. Je, jina lako nani? Je, una jina? Basi jina ni maneno ambayo wanapewa watu, wanyama, mji au vitu kwa ajili ya kujitambulisha. Ni maneno ambayo watu wanapewa, vitu vinapewa, wanyama ama mji fulani kwa ajili ya kujitambulisha. Neno letu la mwisho ambalo tutaweza kujifunza ni jicho. Jicho. Je, una jicho? Kumbuka, jicho ni sehemu ya mwili, sehemu ya mwili ambayo inatuwezesha kuona, inaitwa jicho. Basi natumai kila mtu pale ana jicho. Basi kumbuka, jicho ni sehemu yako ya mwili ambayo inakuongoza katika kuona. Na baada ya kupata maneno ambayo yana sauti hizi, ni vyema pia tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa zaidi jinsi ama namna ya kutamka. Kumbuka tuliweza kueleza kuwa matamshi bora ni hali ambayo unatamkwa maneno ama unayasema maneno yale ipasavyo. Basi tupate mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, watoto walicheza kwa mvua. Watoto walicheza kwa mvua. Mfano wa pili au sentensi ya pili, jina lake ni Athmani. Jina lake ni Athmani. Mfano wa tatu au sentensi ya tatu, daktari alimtibu jicho. Daktari alimtibu jicho. Mfano mwingine wa sentensi, walikula wali kwa mchicha. Walikula wali kwa mchicha. Sentensi ya tano, jaji mkuu aliamua kesi. Jaji mkuu aliamua kesi. Jaji mkuu aliamua kesi. Mfano wa sita, mifano katika sentensi, mfano wa sita, jiko liliwaka usiku kutwa. Jiko liliwaka usiku kutwa. Maanake jiko hilo liliwaka bila kuzima, liliwaka usiku wote bila ya kuzima. Mfano mwingine wa sentensi, chura yule alichukua masaa machache kuruka. Chura yule alichukua masaa machache Kuruka. Chura yule alichukua masaa machache kuruka. Mfano mwingine wa sentensi, jina lake liliwafurahisha watalii. Jina lake liliwafurahisha watalii. Mfano mwingine ambao una sauti chu na sauti chai iliyotiliwa majani ilikwisha. Hebu turudie mifano hizi katika sentensi. Jiko liliwaka usiku kutwa, chura yule alichukua masaa machache kuruka. Jina lake liliwafurahisha watalii. Na mfano mwingine, chai iliyotiliwa majani ilikwisha. Kumbuka unapotoa matamshi yako yanafaa kutoka vile vile. Kumbuka kutofautisha kati ya sauti chi na sauti juu. Na baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo. Zoezi la leo, baada ya mifano katika sentensi, tuna zoezi ambalo utatunga sentensi sahihi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi tano ambazo ni sahihi ukitumia jiko, jua, chache, chura na jicho. Kumbuka sentensi zako ziwe sahihi ukitumia maneno haya ambayo yana sauti ch na sauti j. Basi kufikia hapa tutaweza kuwa tumefika tamati ya somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kutokana na sauti mbili ambazo zinakaribiana, sauti ch na sauti j. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.